Mwananchi kama mwananchi, naona umejaa.
Ndiyo, mimi mwananchi nimejaa tele, sina wasiwasi, ndia na uhakika na ushindi.
Mbona hujavaa jezi mpya?
Nanunua na hela ya kununua hapa, hela ya kununua jezi ipo ya.
Umekuja kununua jezi?
Nimenunua kununua jezi afu niingie uwanjani.
Nikajua unaogopa utaumia mara mbili.
Siwezi kuogopa, siwezi kuogopa.
Labda ushaanza kuingia baridi.
Niko vizuri kwa sababu ni wachezaji zangu. Hawa Simba hawawezi kunifanya chochote. Hawana ujanja wote.
Umemsikia hapa anavyotamba.
Kuna misimu sita nimemfunga bwana, hana ujanja. Yaani huyu yani anaongea sana, ataongea lakini vitendo uwanjani.
Zile mara sita mfululizo.
Yeah.
Ona kwamba shakataa uteja msimu jana hujamfunga.
Teja hapa ilikuwa bahati mbaya tu, lakini leo anafungwa. Bado teja unaendelea vile vile.
Hauogopi uenda kaendeleza mwendelezo ule aliochukua kombe la Muungano mbele yako?
Leo amepona pona chuma tatu. Yaani amepona, amefungwa goli chache leo chuma tatu.
Bwana, nini kinakupa jeuri hivi?
Yeah. Mimi na jeuri, timu yangu na timu nzuri. Kuna Okero, kuna Diarra pale, kuna Shashamani. Yaani wachezaji ambao wamekamilika kila idara.
Selemani Mwalimu au sio bora?
Yeah, Selemani Mwalimu tena anatia, yeah, bora sana. Leo anatia kama.
Mlikuwa mnamkana nyewe Selemani.
Hapana, hapana, siwezi kumkana Selemani.
Sema anabahatisha.
Hapana, yule alikosa timu bora, alikosa timu bora kucheza.
Au kizuri kikiwa kwako.
Sasa amekuja kwenye timu bora. Yeah.
Alikuwa
Alikuwa timu mbovu, sasa kaja kwenye timu bora. Hapo ndio ataonekana bora Selemani Mwalimu. Yeah.
Guantanamo Bay wanawaambia ishawakatai.
Yaani Simba kwa Yanga kwa sasa hivi hamwezi. Yaani Yanga sasa hivi atamfunga mpaka 2030 kama tulivyoahidi.
Bwana wewe.
Yeah.
Atamfunga mpaka
2030.
na sio sare.
Sio yani atafungwa mpaka 2030 na kombe Yanga atachukua mpaka 2030. Simba hatagusa.
Ligi kuu hiyo tunazungumza.
Yeah, ndio.
Maana makombe mengine msimu uliopita kayachukua.
Yeah, alibahatisha tu ile kombe la ngao, ile kombe la Muungano alibahatisha.
Muungano na CRDB.
Na ile alichukua Pemba alibahatisha. Yaani akutane sana muziki wa leo. Ndio leo ataona kwamba
Huyo ambaye saizi mnamtaja kama
yeah, Shalulile.
Shalulile.
Yeah, hatari moto.
Tayari. Mnamtaja ndo anakuambia star team.
Yeah, ndio yani yule ndio leo watamjua kwamba yule ni Shashaman au ni Shalulile.
Watu wamemwangalia pale wakasema kama ndo kwa mipira ile ambayo alikuwa ametengewa ya penalti hawamuogopi.
Hapana, hapana, yule ni mchezaji mkubwa. Sio penalti tu. Yule atakufunga hata kwa move, atakufunga vyovyote, hata kwa foul atakufunga. Yule ni mchezaji mkubwa.
Wewe leo mtacheza malume sana tu hapo ndani. Ile mshangilia yake.
Yeye tunarukaruka. Ile shangilia yake ya kurukaruka leo tunashangilia sana leo, nimejiandaa mapema.
Umejiandaa vizuri sana.
Yaani hawa wanipe wasiwasi wote, leo tunashinda. Yaani kwa asilimia zote tunashinda.
Dabi ni dabi.
Dabi hakuna, sio kwa Simba, sio kwa Simba, sio kwa Simba sasa hivi.
Dabi dakika 90.
Simba mbovu inaokota, wanaokota okota wachezaji. Hawana timu.
Wanafanyaje?
Tena yani hatuna mpinzani sasa hivi, labda mpinzani anaweza kawa Azam.
Wewe unaungana na Arafati aje?
Simba sio mpinzani sasa hivi, ni timu mbovu. Haina mchezaji wa kutisha pale Simba. Libasse. Hamna mchezaji wa kutisha Yanga.
Na wao wanasema wewe mwepesi sana, anayewatisha yeye ni Azam. Jana Ahmed Ali.
Nimemfunga mara ngapi anasema ni mwepesi? Nimemfunga mara ngapi? Nimemfunga mara ngapi mpaka aseme ni mwepesi? Hakuniotea kwenye kombe la Muungano msimu uliopita.
Kumbe alikotea.
Aliniotea. Yaani mpaka aliniotea. Kwa sasa hivi haniwezi. Yaani kwa nguvu niliyoelekeza GSM wachezaji waliotuletea. I say hapana, kwa msimu huu Simba atatusamehe.
Namna umetazama kikosi chako, sifahamu ulitazamia wapi kwenye Yanga Day. Usajili upi unaona tayari umetiki?
Pale kwa usajili wote nadhani wote waliokuja wote nadhani wametiki. Ukiangalia Shalulile, ukiangalia Kagwanda, ni wachezaji ambao wamekamilika. Yaani pale sioni kama kuna mchezaji ambaye hajakamilika aliyokuja pale. Yaani wachezaji wote aliotuletea Engineer Said ni wachezaji wote bora. Na kwa nampongeza sana rais wetu Engineer, katuletea wachezaji wazuri ambao watatupa mafanikio. Kwanza target yetu ni kwenda kufanikiwa kimataifa, sio kwa ligi ya, sio kwa ligi ya ndani.
Robo finali. Target namba 1.
Ile ni target robo final, lakini tuna uwezo wa kupushi kwenda mbele. Ile ni target ambayo aliweka yeye, lakini tuna uwezo wa kupushi mbele. Kwa hiyo ni kikosi ambacho ni bora ambacho kitafanya vizuri kwa ligi ya ndani. Mimi nadhani tunaweza tukawa tumemaliza. Yeah.
Yaani kwa ligi ya ndani hii mshamali.
Hatuna mpinzani. Hatuna mpinzani kwa sababu Simba sio mpinzani. Kwa hiyo bosi anakuambia pesa ziko benki. Bosi wetu sisi pesa ziko mfuko wa shati. Yeah.
Sasa pesa zinakaa benki.
Sasa pesa ziko benki, unamwambia utamchukua Faisal kwa pesa ziko benki. Bosi wetu yuko pesa mfukoni, anatoa bwana Faisal inatakiwa shilingi ngapi? Hii hapa anachukua. Sasa kwanza nimhakikishie mwanasema anazungumza kwamba Faisal atakuja Simba.
Wana Simba
Faisal hawezi kwenda Simba hata siku moja. Namhakikishia kwa 100%.
wanategemea hapo ndani leo surprise ya Faisal.
Namhakikishia kwa asilimia hizo ndoto azifute za kwenda Faisal atakwenda Simba. Yaani kwa tena asije akashangaa akapigwa na kitu kizito Faisal akaja Yanga.
Bwana tuna save ya maneno.
Na kuhakikishia kabisa.
Namba 6 nayo mnaifukuzia.
Namba 6 iliyoandikwa na Ally Kamwe mgongoni, asije akashangaa inakuwa ndani.
Yanga mpaka sasa kila namba si mtakuwa mna wachezaji zaidi ya watatu.
Ndio vizuri. Ndio vizuri hii kikosi kiwe kipana ili kiweze kufanya vizuri zaidi. Ndio inavyotakiwa.
Kwa bado mnauhitaji namba.
Bado tunahitaji pale, tunataka tumpate namba 6 pale, ambaye tunamsubiri atakuja kama kitu kizito, mtu atapigwa na kizito hapo ndio watachanganyikiwa watu wa Simba.
Mpiga kwa Sele.
Kama kalivyo kwa Sele sasa ndio itakavyokuwa.
No, wanaambia watai waumi. Sele hakuwa chaguo la kocha.
Ilikuwa chaguo la kocha ndio maana akachukuliwa. Ndio maana akapambana mpaka akachukuliwa.
Anasema kwamba Selemani Mwalimu sio chaguo la kocha. Yaani alikuwa chaguo la kocha Baka, sio kocha wenu nyie.
Kocha ina maana akachukuliwa yule, ina maana ilikuwa chaguo la kocha. Singekuwa chaguo la kocha, singeweza kuchukuliwa. Lakini kachukuliwa kwa sababu kocha anaonekana katika mipango yake, kwa sababu yule ananifaa, ndio maana kaenda kuchukuliwa.
Alikuwa anatokea sabu.
Hata kama kutokea sabu, lakini je, alikuwa anacheza timu gani? Alikuwa anacheza timu Simba. Timu Simba yenyewe anaiona kama ni timu ambayo haina mipango. Ni timu ambayo yani kwa msimu mingi ameiona haina.
Kaamua kwenda kwenye mipango.
Sasa Selemani Mwalimu pale amekuja Yanga pale, ndio utamuona kwamba huyu ni Selemani Mwalimu au ni nani au ni Sele. Ndio Sele.
Selemani Mwalimu au Wewe unafikiri ni Selemani Mwalimu au Sele?
Sasa huyo wa Yanga ni Selemani Mwalimu.
Na yule wa Simba
Yule kwa Sele sasa.
Selemani wa
Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.